Mstari wa 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na wanawake na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula.
Ishia tu hapo. Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke maandiko yanasema alikuwa ni mjane. Mume wake alikufa. Lakini wakati mume wake anakufa, mume alikuwa anadaiwa. Na yule mwanamke alikuwa na watoto wawili. Sasa kawaida ni kwamba kama ulikuwa unadaiwa, yule anayekudai umeshindwa kumlipa, anaweza akawachukua watoto wako wakawa sehemu ya malipo ya lile deni. Kwa hiyo kumbuka, yule mwanamke alikuwa ni mjane. Naomba unisikie vizuri. Mume wake amekufa, ameacha deni. Yule bwana anayedai akaja kwa ajili ya kuwachukua wale watoto wawe sehemu ya ile deni. Maana yake wanaenda kuwa watumwa kumtumikia ili kulipa lile deni. Kumbuka ni mama mjane ananyang'anywa pia na nini? Na watoto. Sasa akamwona mtu wa Mungu Elisha nabii, akamweleza kwamba ndugu yangu mtumishi wa Mungu, mimi nimepata majanga, mume wangu amekufa, lakini ameacha deni. Huyu mwenye deni anayedai anawataka watoto wangu wakamtumikie kama watumwa, maana yake naachwa sina kitu, unanisaidiaje? Angalia kitu ambacho Elisha alimuuliza. Akamuuliza, una nini nyumbani kwako? Nimesema hivi, usidharau ulicho nacho. Yule mama alijua kwamba msaada utatoka nje ya kile alicho nacho, kumbe msaada uko ndani ya kile alicho nacho. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akamuuliza, una nini nyumbani kwako? Angeweza tu kumwombea, angeweza tu kutafuta namna ya kumsaidia namna nyingine, lakini swala kwanza, una nini nyumbani kwako? Yule mama hakukumbuka hata thamani ya kile alicho nacho, kwamba kinaweza kumsaidia, na akakidharau kabisa. Na hii inatokea mara nyingi kwenye maisha yetu. Tunapokuwa tunapitia mazingira fulani, huwa tunasahau tulicho nacho na tunaanza kufikiri kwa vile ambavyo hatuna, kwamba hivyo ndio vinaweza kutusaidia na kutuvusha. Kumbe ni uongo wa shetani. Na shetani mara zote atakwambia msaada wako uko kwenye kitu kingine, sio hicho ulicho nacho. Siku zote watu wanadharau walivyo navyo, na hii tunaona kwenye maisha. Aliyeoa anamdharau mke wake aliye naye, aliyeolewa anamdharau mume aliye naye. Kila mmoja huwa anapenda na anatamani vile vilivyoko nje na anafikiri ndio vinaweza kumsaidia. Ngoja nikwambie, msaada wako hauko nje, msaada wako uko ndani. Ulichopewa ndicho kinaweza kukusaidia. Nyumba ndogo haitakusaidia, mume wa nje hatakusaidia, wa kusaidia ni yule uliye naye. Nisikie vizuri, watu wengi huwa wanadharau walicho navyo na waoni kabisa kwamba walicho nacho kinaweza kuwasaidia wala ni kitu. Mtu anaona kabisa si chochote. Kwani wewe una faida gani? Unaletaga nini? Wewe ni waaje? Yaani mtu anamuona kama vile hafai kabisa yule aliye naye. Anaanza kuwaona walioko nje kwamba ndio watu wazuri. Lakini ungejua unachokitaka, amani unayoitaka kwenye ndoa yako haiko kwa mwanamke wa nje. Amani unayoitaka kwenye ndoa yako, nasema hivi, amani ya kwenye ndoa yako iko kwa mke wako.
Amani ya kwenye ndoa yako haiko kwa mke mwingine wa kuchuma kule nje. Nisikilizeni tulioa na kuolewa. Usifike mahali ukamwona mume wako si kitu, ukaanza kumchambua na kumlinganisha na waume walioko kule nje. Hata kama wana magari wana drive au waume walioko kule nje, lakini wa kwako ni huyo, hao sio wa kwako. Yaani hao hata kama waendeshe ndege, hao hawawezi kukupa amani. Anayeweza kukupa amani ni yule wa kwako. Tutoke kwenye ujinga wa shetani. Nasema hivi, ulichopewa kina thamani kubwa, na Mungu alijua, ndio maana akakupa huyo. Mungu alijua, ndio maana akakupa huyo. Usimwangalie yule ambao kupewa. Mungu aliyekupa alikupa kitu cha thamani. Tuko pamoja? Watu wengi hawaoni thamani ya kile walichonacho. Sasa ngoja nikwambie kinachoendelea. Huyu mwanamke wakati anahitaji msaada hakuwahi hata kufikiri kwamba alichonacho kinaweza kumsaidia. Anaacha msaada wake nyumbani, anaenda kutafuta kule nje. Na nafikiri alizunguka sana mpaka anakutana na mtumishi wa Mungu. Na alifikiri pengine mtumishi wa Mungu atampa kitu kingine. Nisikie vizuri. Alidhani kwamba mtumishi wa Mungu atamwambia jambo jingine. Lakini alikuwa na mafuta ndani. Hakuwahi kufikiri kwenye akili yake, kwa nini nimepewa haya mafuta? Aliyaona yatanisaidia nini? Akaangalia deni ni kubwa, haya mafuta ni kidogo. Akawa anayaacha mafuta yake, anazunguka anatafuta kitu kingine. Msaada unaohitaji kwenye changamoto yako, huo msaada hautoki nje. Msaada huo Mungu alipokuumba wewe aliweka ndani yako vitu vya kukusaidia, ndani yako, ndani yako, ndani yako. Naweza ukajiuliza nivukeje hapa? Hiyo idea ambayo Mungu anakupa ndio msaada wenyewe. Hilo wazo ambalo Bwana alilijenga ndani yako, inawezekana ukaanza kwa senti ndogo, lakini fanyia kazi hilo wazo. Nasema hilo wazo litakufanya kuwa bilionea. Hilo wazo litakutoa hapo ulipo. Hilo wazo litakunyanyua, litakuletea heshima. Wako watu walioanza kidogo kidogo, leo hii ni matajiri wakubwa. Sema amina, haleluya. Wacha fikra za kijinga. Unawaza kule nje kwamba hiki hakiwezi kukusaidia. Kuna watu walijenga nyumba wanapeleka mawe kidogo kidogo. Kuna watu walinunua kiwanja wanawekeza kidogo kidogo. Kuna watu wamefanya mambo makubwa kwa sababu ya kile kidogo ambacho Mungu aliwapatia. Sikia, usidharau ulichonacho, kithamini ulichonacho. Nasema jipe thamani mwenyewe, usisubiri mwingine akupe thamani. Jipe thamani mwenyewe, kipe thamani mwenyewe. Ulichopewa kithamini mwenyewe. Usipokithamini hakuna atakayekithamini. Wewe dharau hiyo 500, kama utaithamini hiyo 500 hakuna atakaye kuthamini. Namaanisha hivi, hakuna atakayethamini. Dharau hiyo 10,000, kama utaendelea kuidharau hiyo 10,000 hakuna atakayethamini. Ipe 10,000 yako thamani. Sijui kuna mtu anaelewa. Ipe 100,000 yako thamani. Ipe 500 yako thamani. Usicheze kipawa ulichopewa, kipe thamani mwenyewe. Jione kama Bwana anavyokuona. Jione kama anavyokuona. Utaambiwa na wewe haka ni ka biashara. Yaani umekaa kabisa umefikiria na wewe haka ndo umeanza. Yeye amekaona hapo, lakini wewe unakiona kitu. Wewe unakiona kitu. Yeye anakuona kama ombaomba. Wewe unajiona kama mtu anayesaidia maskini. Unajiona kama mtu anayetunza wajane. Unajiona kama mtu anayetunza mayatima. Unajiona mtu kama anayetunza watu wenye njaa.
Usidharau ulichopewa. Yule mwanamke akufikiria msaada wake utatoka kwenye yale mafuta alionayo na amekaa nayo. Nafikiri alifika mahali akajilaani na akajilaumu, akasema ningejua nimetumia nguvu zangu kuzunguka kutafuta msaada, ningejua. Kwa nini Elisha anahitajika? Mtumishi wa Mungu anahitajika ili akumulikie uthamani wa kile ulichonacho, akutoe kwenye mawazo kwamba msaada uko kule, akwambie msaada uko hapa. Kuna mtu hajanielewa? Huyu mwanamke amshukuru Mungu kwa sababu alikutana na mtumishi wa Mungu. Na ndio maana nikwambia usikimbie kutoka katika maeneo ambayo mtumishi wa Mungu yupo. Maana mtumishi wa Mungu yupo, kuna ujumbe wa kimungu. Nasema kuna msaada wako. Unapomkimbia mchungaji au mama mchungaji, unakaa naye mbali, unakaa mbali na ulinzi wa Mungu, unakaa mbali na hekima ya Mungu, unakaa mbali na message ya Mungu. Unaowaegemea wote hawana message ya Mungu. Sijawahi ona mtu aliyefanikiwa aliyekaa mbali na wazazi wake wa kiroho. Wote wanaofanikiwa ni wale wanaokaa karibu na wazazi wao wa kiroho, tena wanawashirikisha hata mema. Kuna watu wengine wakipata hela hawawezi kumshirikisha hata mchungaji mema yao, huwa wanashirikisha tu mabaya. Sikia, ukitaka hela ziendelee kuongezeka kwako, ukipata hela usimkwepe mchungaji, ukipata hela mtafute mchungaji. Hujaelewa? Hujaelewa? Haina maana kwamba usichukue zile ukampe mchungaji. Zile hela umezipata ukamtafuta mchungaji. Mchungaji anayo dhamana ya kimungu, anakwenda kuzidedicate zile fedha, anaenda kuziweka mikononi mwa Bwana, anaondoa na kila mipango ya adui, ile misiba ambayo wewe inaangalia pesa kwamba zimefika kwako, misiba inaanza kutokea. Mchungaji anapofika anatamka neno, unashangaa malengo yako yanaendelea, anakomesha mikosi na balaa. Sema amina. Na ndio maana wengi wanaopata fedha wanawakwepa watumishi wa Mungu. Zile fedha huwa hazidumu. Unaojiona kama mjanja, baada ya siku mbili unakuwa kama mtu ambaye hakuwahi kupata chochote, na ulimkwepa mchungaji. Tena wengine wana akili chafu kwamba mchungaji akijua, kwa hiyo atakuwa ananiambia ambia nitoe. Ni bora utoe kwa Bwana, ni bora utoe kwa Bwana kuliko kwamba umekwepa kutoa kwa Bwana alafu adui anaziiba, umetia kwenye mfuko uliotoboka. Biblia inasemaje? Anayejidhania ya kwamba anaokoa anafanyaje? Si tuseme kwa sauti. Anapoteza. Lakini anayepoteza anafanyaje? Anafanyaje? Anayeokoa anapoteza, anayepoteza anaokoa. Kwa Mungu lazima upoteze ndipo uokoe. Ukitaka kuokoa poteza, utaki kupoteza huwezi kuokoa. Sikia, Mungu alipotaka kuokoa alipoteza. Niulize mchungaji, unaongeaje? Watu mnaogopa kupoteza. Tunaogopa kupoteza, tunataka kuokoa, lazima tupoteze. Ndio kanuni ya Mungu. Hapo hutanielewa vizuri, lakini naomba Roho Mtakatifu akupe masikio ya rohoni uelewe. Kanuni ya Mungu ni hivi: unataka kuokoa, poteza. Utaki kupoteza, huwezi kuokoa. Sikia, Mungu alipotaka kuokoa ulimwengu alimpoteza mwanae wa pekee. Kile cha thamani alichonacho alikipoteza. Kilipotea eti kabisa, kikaondoka machoni pake. Yesu akashindwa na kuuawa, aliondoka mikononi mwake, lakini lengo lake alikuwa anataka kuokoa. Wewe leo hutaki kupoteza, unataka kuokoa. Huwezi ukaokoa kama hujapoteza. Narudia, mambo ya kiroho ni gharama. Unataka mambo mazuri. Waswahili wanasema ukiona vyaelea ujue vimeundwa, havijatokea tu, vimeundwa baba. Vimeundwa. Yaone tu mambo mazuri, hayatokei kimiujiza, yameundwa. Kuna mtu ameingia gharama. Mwingine akisema ya kwamba ukiona kuna kifusi ujue kuna shimo. Wewe unataka kifusi bila shimo, lazima kuna mahala shimo liwepo. Maandiko yanasema hakuna mtu atawatumikia bwana wawili. Yaani kuna mtu anataka utajiri afu hataki kutoa. Kuna mtu anataka kuona upenyo eneo la uchumi, hataki kutanguliza zile fedha kwa Mungu. Hutaona, Mungu hawezi kufanya huo muujiza kwa sababu kanuni ya Mungu iko pale pale. Sikia, maandiko yanasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Huyo mtu ataona mema yatakapotokea, atayaona. Lakini mtu ambaye hamtegemei Bwana hawezi kuona mema. Na kumtegemea Bwana ni kukubali kujitoa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe.
Tuseme amina. Tuseme amina. Natamani hata mmoja asikie injili na Roho wa Bwana msaidie atoke hapo alipo aende kwenye hatua nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Sema napokea kwa jina la Yesu. Anayepokea kweli kweli aseme napokea kwa jina la Yesu. Kila mmoja amepewa mtaji. Kila mmoja amepewa mtaji. Kuna watu wana akili chafu. Wanasema mimi sina kitu. Hakuna ambaye hana kitu. Hayupo. No one. Siku moja namuomba Mungu juu ya kitu fulani. Mungu ananiambia kwamba ina maana unaniomba kana kwamba wewe hauna kitu. Najiangalia katika mazingira ya kawaida, nilikuwa na akili hiyo mbovu. Naona mbona sina kitu. Mungu akaniambia acha ujinga. Kila mwanadamu aliyekuja duniani nimempa kitu. Unasemaje wewe hauna kitu? Kwa sababu mara zote huwa tunafikiri kwamba msaada wetu utatoka nje. Kumbe Mungu ameweka kitu ndani yako. Mungu akaniambia fungua macho yako uone kuna kitu nimekupa. Kuna mtu hapa yupo kila siku anampigia mjomba simu ampe mtaji, lakini ni mzima, ana miguu, ana mikono, ana akili, sio kilema, sio kiwete. Yupo ameng'aa macho, anasubiria mjomba ampe mtaji. Mtaji unao. Niulize mtaji upi? Nguvu zako. Afya ulionao ni mtaji. Acha ujinga, unafikiri kwamba Mungu hajakupa kitu. Mungu amekupa kitu. Utategemea ndugu zako, utakufa maskini. Unashangaa unazeeka. Bwana amekupa nguvu. Uzima ulionao ni mtaji. Waswahili wanasema mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe. Yaani wewe ni mzima, ukienda hospitalini unakutana na watu wanakula kwa kutumia drip. Sijui unaelewa? Mpira wameingiziwa drip la maji ndio chakula. Maana mle wameweka virutubisho vyote mle, kwa sababu hawezi kupanua nini? Kinywa chake. Kwa hiyo inabidi atundikiwe drip. Angalau asurvive kwa drip. Wewe unajua anawekewa drip ya maji, kumbe anapewa chakula. Kwa sababu ndani ya yale maji kuna virutubisho vyote ambavyo vinafanya kazi kama chakula. Alafu wewe na mimi sisi ni wazima, tuna nguvu, tumeng'aa macho tunamsubiria mjomba. Tumeng'aa macho tunamsubiria fulani. Alafu umekaa fulani ameninyima kabisa, yeye anavyo vingi. Ukome kabisa. Koma kabisa, usubirie. Amalize mahitaji yake yote alafu akukumbuke, ujue kama atakukumbuka leo. Bwana msaidie sana. Bwana msaidie sana. Kuna siku moja nilikuwa na shida, sina shuka. Kwenye maisha ya huko ya kale. Alafu niliyekuwa nakaa naye alikuwa na akili kweli kweli. Nilipoomba msaada wa shuka, najua hicho nisaidie. Alinipa zile ambazo yani siku moja tu zimechanika zote. Come on, hallelujah. Bwana tusaidie. Unasema yani anajifanya amenipa ya utatuke. Ngoja upewe hayo upate akili. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja watumishi. Kuna kitu umepewa. Acha kuanza kutafuta vya wengine. Kuna kitu umepewa. Umepewa nini? Tumia ulichopewa. Nasema Mungu akitaka kukubariki, anakubariki kupitia kile ulichonacho, kupitia kile alichokupa. Umepewa nini? Angalia umepewa kitu gani. Ndio maana kuna watu yani kila siku anajua mimi sina hela. Yani mimi sina cha kutoa kwa Mungu. Unafikiri kitashuka mbinguni? Kutoka mbinguni haya akatoe mwanangu. Hey. Wewe Mungu anataka jasho yako ndugu. Anasema atabariki kazi ya mikono yako. What have you done? Umefanya nini? Umetoka jasho wapi? Huu sio wakati wa kula chakula mana jangwani. Eti kwamba mana inashuka mnaamka asubuhi tukaokote. Naenda kuokota. Huu ni wakati wa kufanya kazi. Hebu sema fanya kazi. Sema kwa sauti fanya kazi. Na maandiko yanasema asiyefanya kazi asifanye asile. Yaani huwezi ukakaa kwangu ufanye kazi afu nakupa ugali kila siku, kuna siku nakunyima. Sababu wewe sio mgonjwa.
Mwambie mwenzako hiyo nao ni injili. Tena imetoka mbinguni kabisa na sio uchoyo. Ala. Tuko pamoja? Ndoo ngunga. Yaani wewe sio kiwete, sio kilema, sio mgonjwa. Sasa kama tunakupepea, tukusaidie, tunawasaidia wagonjwa wa namna hiyo. Nitakufasiri siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndugu wewe, tunaamkaka asubuhi, tunashika jembe, tunaacha shuka. Jamani amina.
Amen.
Vijana hawaitikii, mmekwazika. Nasema jamani amina. Mnaniangalia nahubiri mimi.
Sema baba tukuone.
Bwana asifiwe. Ndio maana wazungu wazuri mimi nawapongeza. Mzungu akikaa na wewe hapo, kila mmoja anakula kulingana na saizi yake. Mimi nakwambia sisi tuna karoka huruma, tunajibanabana. Tunatunza ustaarabu asije akanione mimi ni wa namna gani. Lakini nenda Ulaya uone. Wenzako anagonga zake chips hapo na nyama, wewe hauna hata mwindi wa kutafuna. Alafu anamaliza anatupa. Hakupi. Oh, ni uchoyo. Uchoyo wa wapi? Na wewe tafuta cha kwako. Na wala hawaoni aibu. Jamani, tuko pamoja. Usidharau ulichonacho. Anayemtegemea ndugu yake ni sawa na mtu anayemtegemea mwanadamu mwingine. Maana anasema amelaaniwa. Amelaaniwa. Kitu alichoweka Mungu ndani yako ni cha thamani sana. Yaani injili iko pote pote, kiroho na kimwili. Kwa sababu umepewa. Mwaka fulani nimewahi kuwa na kijana hapa kanisani. Yeye aliposikia kumtumikia Mungu kujitoa, akaacha na kazi. Kwa hiyo akawa anakuja hapo kuanzia asubuhi yuko anaomba. Oh, robo shaka robo shaka robo shaka. Kijana kabisa, kijana. Wewe hata sio mama kule, baba ataleta. Huko hapa asubuhi, oh, robo shaka robo shaka robo shaka. Robo shaka, wewe sio mchungaji. Robo shaka kuanzia asubuhi mpaka jioni, robo shaka na kesho. Nilianza kuona anaanza kupauka. Oh, robo shaka amepauka. Ndevu zinakuja hata 500 ya kunyoa ndevu, ndoho 500. Yaani mimi nichukue sadaka nikupe wewe ukanyoe ndevu wewe. Unataka kabisa eti kwa sababu uko kanisani robo shaka nichukue sadaka na chukua hiyo kanyoe. Wewe sio kilema. Sadaka ni ya mchungaji. Chaka kaya. Mwambie mwenzako unanikodolea macho. Sikilize mchungaji huko. Acha kunikodolea macho mimi. Nilianza kuona amefika mahala anaanza kuomba mabinti hela ya vocha. Naomba vocha, yani sina vocha wiki nzima, mjinga wewe. Yaani huyo asipewe hata vocha. Bwana sifiwe. Mimi mwenyewe mchungaji kwa naamka hapa asubuhi kila siku na fundi. Naenda nachanganya zege. Mpaka muda wa ibada nakimbia kanisani. Nahakikisha nyumbani kuna kamlenda kapo, lakini sikapo. Unakuta baba mzima kuanzia asubuhi anakoroma, hana nchi yoyote. Sio hata mchungaji kwamba anatafakari anaomba. Hamna. Yupo kwenye bao kule anacheza. Leo sina kazi. Kazi kukute pale kwenye bao, kwenye kahawa. Kazi tafuta huko mjini. Sema amina. Bwana amekupa uzima, au uko kule hospitali umelazwa, ukilazwa tutakusaidia, tunajua wewe ni mgonjwa. Ila wewe ni mzima, kuna kitu umepewa. Tuseme amina tena. Kama tumechukia tuseme amina. Wapo, wapo, wapo. Wapo. Haya maisha ndivyo yalivyo. Na nilijua huwa wakosi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema amina.
Sasa angalia kilichotokea. Si tumesoma hapa? Huyu mwanamke anatafuta msaada kutoka nje. Mtumishi wa Mungu anamrudisha, no, una nini? Na siku zote, mara zote Mungu anapotaka kusaidia anakuuliza una nini? Sisi ambao tunakaa tunasema hatuna kitu, tusahau msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu unaanzia kwenye kile ulichonacho. Msaada wa Mungu unaanzia kwenye kile ulichonacho. Muulize Petro alipotaka kuokolewa. Petro alipotaka kuokolewa alikuwa anazama, alipotaka kuokolewa, maandiko yanasema hivi, aliinua mkono wake akasema, Bwana niokoe. Petro asingemuinua mkono, Yesu angeshika wapi? Angeshika nywele. Lazima uinue nini? Ili wapate pa kushikia. Sasa tunakuvushaje? Umegangamala. Mnivushe tu hivyo hivyo, tunashika wapi? Jamani, amina. Lazima na wewe utusaidie ili tukusaidie. Yaani Mungu hawezi kukusaidia kabla hujampa namna ya kusaidia. Watu wengi ambao Mungu alikutana nao, mara zote Mungu anakutana na mtu kupitia kile alichonacho. Muulize Kornelio. Kornelio, kilichosababisha Mungu akutana naye mzima mzima ni kwa sababu Kornelio aliinua sadaka zake na sala mbele za Mungu. Mungu anatuinua kupitia uimara wetu, maanake tulicho nacho. Shetani anakupiga kupitia udhaifu wako, lakini Mungu anakutana na wewe kupitia ni wapi wewe ni imara. Sikia, wewe kaa mbele za Mungu, mwambie siku zote, Mungu mimi sina kitu, Mungu mimi sina kitu. Haji kwako, kwa sababu Mungu anakuja kwa mtu mwenye kitu. Endelea tu kumwambia Mungu, mimi sina kitu, mimi sina kitu, alafu unataka kitu. Kwa Mungu ni hivi, pata kitu upewe kitu, una kitu upewe kitu. Tuseme amina, tuseme amina, tuseme amina. Maanake kuna kitu ambacho Mungu anampa kila mtu. Twende kwa Elisha. Elisha anamwambia yule mama, una nini? Yule mama akasema tena katika hali tu ya kawaida, nina mafuta kidogo. Kama ambavyo na wewe na mimi tunaulizwa una nini? Tunakiona kile tulicho nacho. Yaani nina haka tu. Nina haka tu Mungu. Nina kadi ya 5 tu. Hajakuuliza una kiasi gani. Amekuuliza una Kiswahili tujue una nini? Alafu kwa nini unadharau sana ulichonacho wewe? Yaani unaanza kuona cha mwingine ndio rahisi sana kukitamka, cha kwako unaona aibu kukisema. Nina mafuta kidogo. Elisha akamwambia, sasa ni hivi, ngoja nikufungue macho. Nenda ukatake vyombo kwa majirani zako kadiri ya utakavyo wewe, alafu ukajifungie ndani, alafu mimi sitakuja kwa sababu kuna kitu kilishakuja kwako ambacho kinatakiwa kitatue changamoto zako. Nenda ukatake vyombo vingi, alafu jifungie ndani, alafu mimi sitakuja. Cha kufanya nini? Kachukue yale mafuta kidogo ulionayo, anza kumimina kwenye vyombo hivyo ulivyovikusanya ukiwa wewe mwenyewe. Akaanza. Sikia, unaposhughulisha kile kidogo ulichonacho kinaenda kukutoa pale ulipo na kitaanza kubadilika bila wewe kujua. Naongea na mtu mmoja hapa. Naongea na mtu mmoja hapa. Unaposhughulisha kile kidogo ulichonacho, utashangaa chombo kinaanza kujaa. Cha kwanza, cha pili, limeanza jagi, inakuja lita 5. Maajabu. Lakini mafuta yalikuwa kidogo. Umeyaingiza kwenye utendaji.
Maana yake nini? Huwa ni hatua kwa nini? It is a process. Oh. Ni process. Watu hawataki process. Vitu vyote ambavyo vimekamilika leo unavipenda vimepitia kwenye nini? Process. Na process zote. Hebu sema process. Sema process. Hiyo nguo uliyovaa imepitia kwenye process. Na process zilipokamilika ndio maana iko hivyo, na wewe ukaiona dukani ukaipenda. Nenda ukutane na nguo ambayo imeruka process. Yaani sijui unanielewa. Nenda tu ukutane na nguo ambayo imeruka process. Utaikimbia. Na nakwambia walai mtume hautainunua. Hautainunua. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Hautainunua. Hilo wigi ambalo unashabwa, nipe hilo. Nipe hilo. Limepitia process zote. Ila sasa mimi na wewe hatutaki kupitishwa kwenye process. Nataka tu turuke. Ndio maana unashangaa badala ya kuwa mtu mzima unakuwa mtu nusu. Kwa nini? Ukupitia kwenye process zote. Kwa sababu mchakato unakuchakata ili upate kitu kilichokamilika. Sikia, hiyo nguo, kuna nguo zingine zinatengenezwa kwa pamba. Wangapi wamesha kusikia? Hiyo viwanda vya pamba, mafuta ya pamba yalitumika zamani, sio sasa hivi. Na ilikuja kugundulika kwamba yale mafuta ya pamba wengi waliokuwa wanatumia kwa wingi walikuwa wanakonda kama mtu mwenye ukimwi. Wangapi wanakumbuka? Wachache wanaelewa. Yeye unakuta mtu anakonda, ananywea, anakonda. Wakaanza kuyakataa yale mafuta, hayakuwa mazuri. Lakini nguo nyingi na bidhaa zingine tulizonazo tunazozitumia zimetokana na pamba. Sasa wewe unakataa process, tukupe pamba uvae. Chukua pamba uvae. Si nguo inatokana na pamba? Pamba hizi hapa tunakurundikia hata gunia. Vaa. Kushonee, yani wakushonee tu kwa kutumia pamba. Ile unavaa tu umesharoa jasho. Huwezi hata kupumua na unaweza hata ukafa. Kwa sababu vinywelewa havina sehemu ya kupumua. Wewe si unaijua pamba wewe? Wangapi hawajui pamba? Wangapi wanajua pamba? Sasa ili mpaka uvae ile nguo iliyotokana na pamba, ile nguo ipitishwe kwenye nini? Process zote. Ikichenga tu process moja, hiyo nguo sio nguo. Sasa yule mama alikuwa anahitaji muujiza ambao upite kwenye process. Maana yake alitegemea apate kitu kutoka wapi? Ndio maana kuna mtu amekaa hapa anasubiria wazungu. Wazungu wakija watujengea kanisa. Wazungu wakija tununulia speaker. Wewe subiri wazungu. Kwa sababu wazungu wanaweza wakaja wasipitie hiyo njia uliopo wewe. Lakini wamekuja hapa kama ile sisi Mongolo hatujui kwamba kuna wazungu. Jamani, fimbo ya mbali haiui nyoka. Heri kenda kuliko 10 nenda rudi. Sijui unaelewa? Tumia ulichonacho, acha kuwaza mawazo ya ajabu, unachelewa. Yule mama ilibidi aingizwe kwenye nini? Kwenye process. Ambaye chukua vyombo vingi, kuna vikubwa na vidogo. Alianza, nafikiri alipoyaona yale mafuta yake, akasema hebu ngoja nikaanze na kabakuli yake nione. Akaanza ile anashughulika, akashangaa, naenda kamejaa. Akashangaa bado yamo kidogo. Hebu niende kajagi. Yamejaa. Akaanza kutiwa nguvu. Hebu niendelee. Unajua unapoona mchakato unaanza kutokea mambo, huwa ujasiri unatokea Unashangaa ndio juhudi zinatokea. Niendelee. Tuko pamoja? Jamani, amina. Lakini pale katikati kuna kuvunjwa moyo. Anashangaa kwa sababu kuna dumu la lita 12, kuna dumu la lita 12. Imani ikaanza kujengeka. Hata hili jaba la lita 48 naweza nikajaa. Uwezo ukatoka kule kwenye kijiko ukakimbilia kwenye diaba, au huo muujiza. Lazima upite pale.
Baada ya kijiko kuna nini, kuna nini, kuna nini, mpaka kwenye diaba unazungumzia mtu mwingine ambaye ameshapita kwenye mandoo. Sijui unaelewa? Kuna ndoo kadhaa hapa ndio unafikia diaba. Ukitoka hapa yule mama akapata imani, kama alichukua na pipa, unashangaa sasa kwa kuwa diaba lilijaa na pipa litajaa. Akaanza kumimina. Anasema vyombo vyote vikajaa. Sisi tunaposoma huo ushuhuda tunajua tu ni jambo la siku moja, alifanya tu haraka haraka, bu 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 bu, tayari. Ingekuwa hivyo tayari haraka haraka hivyo, mambo yasingekuwa magumu. Miujiza ya Mungu pia huwa inagharimu, na watu hawataki kutoa, hawataki kuwekeza, hawataki kujituma. Nasema mchungaji anasemaje? Kuna mtu anajaribu kidogo na mafuta kidogo, ngoja nimimine kidogo tu hivyo hivyo, anakutana na changamoto kidogo, mbona hamna sasa? Anaacha. Ni kuendelea mpaka uone jagi limejaa. Hujaona jagi limejaa, usiache, endelea kujaza mpaka lijae, alafu unahamia kwenye kitu kingine. Tuseme amina. Alipomaliza kuvijaza vile vitu, kaanza kushangilia. Rudi kwa mtumishi wa Mungu, vimejaa. Mtumishi wa Mungu akamwambia, kauze, ulipe deni, alafu vilivyobaki nenda ukatumie na watoto wako. Mama akasema, kilichoniokoa hata mtumishi wa Mungu Elisha hakuja hapa, ila alinipa neno. Lakini kilichoniokoa Mungu alitumia kile nilicho nacho. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Nasema hivi, usidharau ulichopewa. Nasema tena, usidharau ulichopewa. Usidharau ulichonacho. Kuna wakati utaanza kutumia ulichonacho, kila mmoja atakuona wewe ni shetani, kila mmoja atakuona wewe ni mshamba, kila mmoja atakuona wewe si chochote. Na watu wengine tunapodharauliwa na kudharau na watu wakadharau tulichopewa, huwa tunakata tamaa. Nikupe ushuhuda. Siku moja nimeondoka hapa, mimi naamini nilichopewa ndani yangu ni kikubwa, nikaondoka kwa ujasiri, nikasema inawezekana, inawezekana kwenda kusajili kwa jina la Yesu, maana mimi ninaona kitu hicho kiko ndani yangu. Wanaoniona kwa nje wao wanamuona mtoto, wanakaona katoto tena kadogo. Mimi najiona nilicho nacho ni kikubwa, alafu hata umri wangu sasa kwanza mpaka nazeeka sasa, hata akijatoka ni alafu wale wa kule nje wananiona nani? Si tuseme wananiona nani? Walisema hivyo. Mimi najiona nimechelewa, wao wananiona mtoto. Unafikiri watu walioko nje watakupa picha yako halisi? Hawaijui. Wewe wakodolee watu wa nje hawatakupa picha yako halisi, hawatakuambia exactly ulicho nacho, watakuambia kitu tofauti kabisa na kile ulicho nacho, kwa sababu hawakijui. Mungu anasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mungu akamwambia Yeremia, usiseme mimi ni mtoto. Usiseme mimi ni mtoto. Wacha kusema hivyo. Wewe nabii, nimekuweka juu ya mataifa ili kung'oa, kubomoa, kupanda na haleluya. Bwana anamwambia Yeremia kitu kingine kabisa tofauti na anavyojiona. Kaondoka kwa ujasiri. Akasema siogopi. Nikaondoka nikaenda. Nilipofika pale wakasema hivyo hivyo, wewe ni mtoto. Maana wao waliona mtoto, hutoweza. Bora ungekuwa mzee na mvi. Wapi Mungu ana formula anaitaga wazee na wamvi tu, wenye mvi peke yake? Wapi Mungu ameandika hivi? Wakina Yeremia waliitwa wakiwa watoto wadogo, wakina Daudi wakiwa watoto wadogo. Mimi mpaka sasa hivi baba mzima na familia unaniambia mimi mtoto. Baba mzima na familia yangu unaniambia mimi mtoto. Kuna jambo gani ambalo silijui? Mimi si mtu mzima kabisa, mzee wa kesho. Alafu naanza kunidekeza, nianze kujiona mtoto. Usijione mtoto, jione mtu mzima. Naongea na mtu mmoja hapa. Nasema hivi, usijione mtoto, jione mtu mzima. Usijione mnyonge, jione mwenye nguvu. Usijione aliyechoka, jione mwenye uwezo. Wacha injili za ajabu ambazo zinakudumaza, zinakufanya upige makali na uchelewe. Usione kwamba wewe bado una muda. Jione muda wako umekwisha. Kuna watu wanajipongeza akijiangalia kwenye kioo, bado nini? Bado. Kwa anakula usingizi tu. Jione muda umefanyaje?
Umeenda, it is too late my friend. Ukishajiona it is too late, hautakuwa na muda wa kupoteza. Utacharuka, utasema no, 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 lazima kitu kitokee. No, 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 lazima jambo litokee. No, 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 nitatumia hata nguvu zangu. No, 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 no. Utaanza kuchukua hatua.
Wewe jione mtoto tu. Unashangaa unajiona mtoto, unaleta watoto. Watoto wanakuona baba, wewe unajiona mtoto. Ghafla hujajua ada baba 600,000. Wewe unajiona mtoto, mtoto anakuona baba. Hapo ndo kimbwembwe. Sema yeah, yametokea, yametukia. Nafikiri mchezo. Ng'aa macho tu. Ng'aa macho tu. Zunguka kwenye vijiwe vya kahawa. Piga story sana. Hey. Hey,
lazima kukuche. Waza kama mtu mzima. Angalia kwamba una majukumu. Yaangalie mbele yako, ya kusababishe wewe usitulie, ya kusababishe umtafute Mungu, ya kusababishe usijiingize kwenye makundi ya vijana wasiokuwa na akili.
Kuna watu wengine wa baba, ngoja niseme. Kuna watu wengine wa baba wana familia, alafu wao kwenye makundi ya watu wasiokuwa na familia. Yaani wewe ni baba una familia, watoto wanakutegemea na mke umemiliki, alafu rafiki zako ni watu ambao wana familia. Wanakupa idea gani hao? Wanakusaidia nini? Hao ndio marafiki zako. Hao ndio marafiki zako wanaobadilisha mademu kila siku. Hao ndio marafiki zako.
Wewe baba una familia, rafiki yako ni mtu aliyetunza familia yake, ni mtu anayejielewa, ni mtu anayejali familia yake, ni mtu anayeteseka kwenye familia. Ndio awe rafiki yako. Sema amina. Aisa, sijui kama namhubiria mtu mmoja hapa. Inawezekana ni mimi mwenyewe, lakini naomba hii injili kama usipoipokea, mimi naipokea. Kama usipoipokea, mimi naifanyia kazi. Nasema hivi, usimwangalie jirani yako, ni bora uipokee na uifanyie kazi.
Wewe ni mama una familia, marafiki zako ni mabinti ambao wana familia. Hao ndio unakaa hey, hey. Yale masimbe masimbe. Yapo nguru mbili. Yamevusha leo mume mweusi, kesho yanavusha wa blue. Hao ndio unao. Shasiti. Muda si mrefu unaenda kuvusha na wewe. Kwa sababu mko kwenye kivuko, mnavusha. Hebu sema wameita sana. Sema mwene kelelolo.
Haleluya.
Tuseme amina au tumenuna?
Amina. Amina.
Mimi nahubiri hapa kama nahubiria watu 10,000. Wewe unaona wawili, mimi naona
wengi. Kuna mtu hapa mmoja alisikia neno hili akabadilika, anakwenda kuwasaidia maelfu kule nje.
Ndio maana nahubiri kwa nguvu.
Kwa sababu neno lazima liingie ndani yako kwa nguvu, lilete mabadiliko.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani amina. Jamani amina. Lazima tuheshimu Mungu alichotupatia. Heshimu alichokupa Mungu. Nilikuwa nawaambia vijana wangu juzi, nawaambia hivi, vijana wa Kiislamu kule wamejifunza kupiga kazi, wanapambana na kazi. Vijana wa kirokole waoga. Wao ni kuogopa tu. Yaani wao wanaonaga matatizo. Nianze hivi, ndio. Shida ndio zinaanza kuja. Yupo. Ukija kanisani wakina Pastor Zakaria wataweka mikono, pokea gari. Amen. Baba, hata niseme pokea gari. Sawa, unapokea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa anza kuigugo katika ulimwengu wa mwili lije. Na kazi ya kugugo sio ya mchungaji, ni yako. Download mpendwa. Uwezo uka download lazima uweke GB, megabytes, bando baba. Unalo. Na kuswalika unalo bando. Nenda kwenye mtandao huna GB, kama watakuruhusu watakwambia try again, jaribu tena.
No connection. Mpaka ujiconnect rafiki yangu. Nenda piga na maombi. Baba, katika jina la Yesu najiconnect. System haikujui, system inajua bando, megabyte. Weka hela hata bila maombi
Unajiconnect.
Kuna mtu hajaelewa? Nasema hivi, ukishaweka hela utajiri kuomba kwamba sasa najiunganisha kwa jina la Yesu, najiunganisha na internet. No, wewe weka bando tayari. Tayari. Umekaa unajiunganisha, huna bando. Nakwambia system haikujui na kutema. Kwa hiyo kuanzia siku naambiwa try again. Try again mpaka kesho, try again mwaka, try again. Try again. Tegemea tu maombi ya mchungaji, Baba katika jina la Yesu. Sawa, sisi tunaachilia katika ulimwengu wa roho. Ila sasa haya maisha ni ya wapi? Nini? Wapi? Wewe ng'aa macho wapi? Duniani. Oh, unabii haukutimia, hautimii. Nakwambia hivi, hata aje mzungu, hutimii. Katikati ya watu wasema kwamba unabii haukutimia, hapo hapo katikati yako wanaotendea kazi,
Unabii unatimia juu yao. Unatimia juu yao.
Shanga fulani fulani
ana kitu aliyenacho atapewa. Anayepewa ni yule aliye nacho. Watu wanasema asiye nacho hata kile alicho nacho
atanyang'anywa. Maanake kuna kitu amepewa kila mtu. Kwa hiyo umekikalia, Bwana anakichukua
anampa aliye nacho.
Wewe unajiona hauna, Maanake unanyang'anya.
kumbe ulishapewa.
Ndio maana maandiko yanasema hata kile alicho nacho. Sasa sikia, aliye nacho anaongezewa, asiye nacho alafu baadaye inabadilika. Hata kile alicho nacho. Sio unakijua? Wangapi tuko pamoja? Maandiko yanasema hivi, aliye nacho ataongezewa, si ndio? Na anasema hivi, asiye nacho, alafu anatuchanganya sasa. Alafu baadaye anasema hata kile alicho nacho kimetoka wapi? Alafu anasema hicho atanyang'anywa. Sasa si alikuwa hana, kimetoka wapi? Kwa tafsiri nyingine, kila mmoja ana kitu. Wewe kaa unajiangalia, sina kitu. Kila mmoja ana kitu. Narudia, kila mmoja ana kitu.
Nasema tena, kila mmoja ana kitu. Nasema tena, kila mmoja ana kitu.
Sasa changamoto inakuja tunapoingiza kwenye harakati sasa za kudhihirisha kile kitu, hapo ndio vitu. Mama, usichoke juu ya huduma ya uimbaji na kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Haitatokea siku moja tu pap ukajikuta da ho, ho, haipo. Pap Mwanza, pap Kenya, pap. Muulize Rose Muhando. Rose Muhando vile vinyimbo vyake vya mwanzo mwanzo kule alikuwa amechoka. Ukiangalia uso sio mtu wa kawaida, yani unaimba mpaka mtu anakaa mbali na wewe. Uwe macho, hizi ni siku za mwisho, kwani yale yaliyotabiriwa sasa. Asivyo ameshasahau. Angeendelea kuwa macho kama alivyokuwa macho kule, mambo yangekuwa mazuri zaidi. Tuko pamoja? Unakuta mtu mwanzoni anachuchumilia, unashangaa Mungu anamuingiza kwenye level fulani. Sasa watu wengine wanafikiria kwamba yani akimaliza kuomba tu pap, kwa sababu Mungu amempa kikubwa kitatokea. Pap. Hakuna mtu angekuwa ameasi, hayupo. Na wote wangekuwa wameokoka. Injili kuhubiri ingekuwa ni rahisi. Ila ule mchakato baba unachakatwa. Mwambie mwenzako uko tayari kuingia kwenye mchakato. Hapo sasa kuna maneno ya watu yanavunja na moyo. Kuna watu wanakuja mpaka wanakusonkora. Kuna watu wanakuja mpaka wanakubeza. Alafu wanasemea kwenye kitu ambacho wanakiona. Haya, umeomba sana, umerudi ndio mtoto wako kazidiwa. Sasa maombi yako yamekusaidia nini hapo? Kama hujaungana nao. Twende. Twende andiko la pili.
Ndio.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka mstari wa 20.
Nitakwambia utakapoishia, wewe endelea tu.
Nitasoma kwa msaada wa Yesu.
Twende kwa speed mama.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami.
Wakaamka asubuhi na mapema kabisa.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa.
Ndio. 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 Ndio.
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Ndio.
Kwa hiyo tutaondoka. Wakakiambia kungali giza bado. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kuponya nafsi zao.
Ndio. Ndio.
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa.
Ndio.
Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi na kuingia katika hema ya pili.
Ndio.
Vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha.
Ndio.
Ndipo akawaambia, mambo haya tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na ni siku tunanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Ndio.
Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yoyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha.
Ndio. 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 Ndio.
Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami.
Ndio.
Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema, watakapotoka mjini tu tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mmojawapo wa watumishi wake wakajibu akasema, kunlazi baadhi ya watu watwae farasi watano.
Ishia hapo kwanza. Kaa tu mama, barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wakoma wanne. Hawa wakoma walikuwa kwenye mazingira magumu sana, lakini wanahitaji chakula na hali yao ni mbaya. Maandiko yanasema hivi, wale wakoma walijijengea ujasiri, wakaamua kwenda kupigana kule ili wapate chakula. Unajua, mara zote mtu anayeogopa kupambana hawezi kutoboa. Mara zote mtu anayeogopa kupambana hawezi kutoboa. Ni hivi, mafanikio ya mtu kiroho na kimwili ni baada ya mapambano. Naongea na mtu. Mafanikio, uafadhali wa mtu na unafuu wa mtu ni baada ya kupambana. Anayepata ujira ni mtu aliyeshindana. Yoyote anayeogopa mashindano hawezi kupata taji. Sasa watu wengi wanataka wapewe kombe, lakini hawakuwa katika ushindani. Sikia, wanaopewa tuzo ni watu walioingia kwenye ushindani, maana yake wakapambana.
Huwezi ukapewa tuzo kama ulikuwa umekaa. Never. Hata kama kuna timu 1000, Mungu hawezi kuruhusu upewe tuzo kwa sababu uko kwenye timu fulani. Timu inayopewa tuzo ni timu ya wale walioshindana. Waliokuwa wanashindana ni wakina nani?
Ni Yanga na Simba. Okay, nani ameshinda? Simba. Kwa nini? Alikuwa anashindana na Yanga. Nani ameshinda? Yanga, kwa sababu alikuwa anashindana na Simba. Timu ya Taifa Star haiwezi kapokea kombe la Yanga na Simba. Watapokea Yanga na Simba endapo yoyote yule kati ya Yanga au Simba ameshinda. Yaani maana yake ni hivi, mshindi ndiye anapokea tuzo.
Narudia tena. Yoyote anayeogopa kushindana, anayeogopa kupambana, anayeogopa kujitoa fahamu na kuingia vitani, hawezi kuona ushindi. Naongea na mtu mmoja anielewe. Tuseme amini. Tuseme amini. Siku utakapothubutu ukaingia vitani, ndipo Bwana atakufanyia ushindi.
Na unapoingia vitani, pambana. Kuna wakati damu zitatoka. Kuna wakati utaumizwa kidole, kuna wakati utaumizwa mguu, kuna wakati utashangaa baada ya kupiga mpira kichwa, unapiga kichwa cha mwenzako.
Ukiogopa hizo changamoto, huwezi ukapata ushindi. Sasa mara zote huwa tunataka vitu vikubwa na tunataka mambo mema yatoke kwetu, lakini tunaogopa vita. Hawa wakoma walisema tukienda mjini kuna njaa, chakula kiko kwa maadui zetu, na ili upate kile chakula lazima nipigane na adui, alafu nimshinde adui ndipo nichukue chakula. Mara zote ushindi wa kimungu na mazingira ya kimungu yako hapo. Acha kuogopa vita wewe, acha kuogopa maadui. Adui ni kukabiliana naye. Sikia, mkate uko kwa maadui, fedha ziko kwa maadui, maziwa yako kwa adui, asali ziko kwa adui. Ukiogopa adui, umeogopa mkate, umeogopa maziwa, umeogopa hela. Adui amekalia hivyo vitu vyote. Sikia, hata shetani anajua uthamani wa hela, ndio maana amekalia hizo hela.
Shetani anajua uthamani wa hela, ndio maana amezikalia zile hela. Huwezi kupigana na shetani, huwezi kuchukua hela zako. Hela zako, Mungu hana hela zako. Hela zako wamechukua maadui zako. Hujaelewa? Ni hivi,
unapoogopa kukabiliana na mazingira, hayo mazingira magumu yanayokupa hofu, hayo mazingira magumu yanayokushinda, hayo mazingira magumu yanayokushtua, ndiyo yaliyobeba kuinuliwa kwako, ndiyo yaliyobeba hatima yako, ndiyo yaliyobeba ushindi wako. Unapoogopa kupambana nayo, maana yake unaacha hatima yako mikononi mwao watu.
Dawa ni hii,
maana yake mkabili adui, mkabili adui ili uchukue cha kwako, kwa sababu furaha yako ni pale utakapomshinda adui. Adui yako akiendelea kubaki kama jinsi alivyo, hautakuwa na hatua nyingine mpaka adui yako umweke chini ya miguu yako.
Yesu alisema hivi, sitanyamaza mpaka nimweke adui yangu chini ya miguu yangu. Yesu mwenyewe alisema hivi, alidhamiria kichwani mwake, akasema hivi, sitatulia mpaka adui yangu akae chini ya miguu yangu.
Na alikuwa anamuongelea shetani, alikuwa anamuongelea shetani na mapambano yake yote alikuwa anataka shetani akae chini ya miguu yake. Na ndio maana aliposhinda akasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Nyoka ni shetani. Maana yake sisi tuliokoka tuna mamlaka ya kutembea juu ya shetani. Sijui kuna mtu anaelewa. Sijui kuna mtu anaelewa.
Shetani asitembee juu yako, shetani akae chini ya miguu yako, alafu wewe unamkanyaga. Jamani, tuko pamoja? Sasa wale wakoma wakasema hivi, tunaenda. Wakaenda kule kule kwenye kambi la Washami, wakaenda huko huko, na huko ndio kulikuwa kuna chakula. Maandiko yanasema na fedha, si ndio mtumishi?
Na fedha, dhahabu zilikuwa huko. Walipoingia pale, sikia, unapoondoka kukabiliana na adui zako, anachokifanya Bwana, Bwana anakuza vishindo vya miguu yako. Ni wakoma wanatembea. Okay. Ni kama vile unafanya huduma una struggle. Mama mchungaji, usikate tamaa na kutia moyo kwenye huduma yako ya uimbaji. Ni kama vile unaenda unapambana. Maandiko yanasema Bwana anakuza vishindo vya miguu yako. Ni kama vile hakuna kinachotokea. Sikia, usisikilize haya mazingira. Usiangalie hapa, usiangalie changamoto, angalia mwisho wako. Kadri unavyoenda unafikia kile kilele na hatima yake. Ambao hawakukatishwa tamaa, na siku zote anayepambana lazima akatishwe tamaa. Sikia, ukiona unakatishwa tamaa, ujue wewe ni mpambanaji halisi, ujue wewe una kitu cha tofauti. Yaani ukiona kila unapojaribu kupiga unakutana na mazingira magumu yanayokuambia acha tu, acha tu, ujue wewe uko kwenye track, ujue wewe ni mwanajeshi jasiri. Naongea na mtu mmoja, naongea na mtu mmoja hapa, sijui. Sikia, ukiona unafanya kitu hakuna vita, acha hapo, hakuna chochote, acha, leave it, go. Mwambie mwenzako leave it and go. Mwambie tu leave it and go. Sikia, ukiona unafanya kitu hakuna vita, tafsiri yake hapa hufanyi chochote, hakuna chochote hapo, ondoka, hamna chochote. Nasema hivi, umepanda mti nyumbani kwako kuanzia asubuhi mpaka jioni, unakuwa mpaka unakuwa mkubwa, huoni hata mtu anaponda jiwe pale, anapiga, huo mti haunaga kitu, hauna kitu. Ila baba, panda mti wako wa mchungwa, machungwa yaanze kunawili, njemba zione, njemba zione kuna machungwa. Huo mti na mawe ni vitu vilivyoshikamana na marungu. Kuna mtu anachongea rungu kwake kabisa. You don't know it. Uelewe ninachokisema. Kuna mtu anakaa kabisa anasema sasa hivi, yaani pale kwa baba wawili yale machungwa, ngoja yatanielewa. Si ameweka fence ile yatajua. Jamaa anatengeneza fimbo ndefu, alafu kule mbele kule anaweka kama karai. Na linakuwa na msumeno. Sasa amewekaje? Yaani you never know. Yaani akitikisa huku inang'oa, alafu inaingia kwenye karai. Sikia, mti wenye matunda utapigwa kila aina ya mawe. Yaani kila aina ya mawe, mawe ya kila aina yatarushwa kwenye huo mti. Kila aina ya fimbo, fimbo ndogo itatupa. Anataka tu tunda. Yaani ajui kwamba yaani hata kama fimbo hapa nikirusha hakataangusha hata nini, hata jani. Lakini kwa sababu ndicho alichonacho, fimbo ndogo itakuwa pale, kubwa itakuwa pale, nyembamba itakuwa pale, nene itakuwa pale, mawe ya kila aina. Kuna mwingine amekosa jiwe, amechukua tofali la kuchoma, utalikuta. Limefikaje? Kuna mtu alikuwa na hii, anatafuta nini? Tunda. Madam anasema pera. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi tunatoka hapa nyumbani na mama madam amenikumbusha, tukifika nyumbani tunakuta miti ya kila aina iko pale chini. Pera limeshapigwa kuanzia kwenye ubavu. Yaani kuna mtu analenga kabisa apige nini achukue tunda. Unashangaa maskini wa Mungu, niseme kwa bahati mbaya jamani. Jamani unashangaa ule mti au ile jiwe aliendi kwenye pera, linaenda kwenye shina la pera. Linapiga lina pa. Sasa na mimi huko amenipiga na kazi gani? Kwa hiyo pera linapigwa kuanzia kwenye shina mpaka huko hata ambapo hapastahili. Yote yanapigwa. Kwa nini? Mapera yako hapo. Ukitaka usiwe na vita. Kuna watu hatupendi vita. Usiwe na kitu. Kama hauna kitu chochote, kama hamna chochote hapo. Hamna chochote hapo. Hautakuwa na vita. Hautakuwa na vita. Kuanzia leo jioji. Kama haupigwi vita, huna chochote.
Lakini ukiona vita, ujue una kitu. Unasakamwa kwa sababu ya kitu ulichonacho. Watu wanakiona hicho kitu ni Cha thamani. Wengine mpaka wanajisikia vibaya na wanasikia wivu. Kwa nini wewe ndio umepewa? Wanajisikia vibaya, wanakurushia maneno ili ukidondoshe, wanakusema vibaya ili ukiache, wanakufanyia mabaya ili uachane nacho. Wanachokitafuta sio wewe, ni ulicho nacho.
Kinachotafutwa sio wewe, is what you have. Ulichonacho ni cha thamani, ndicho kinachotafutwa. Siku utakapokidondosha wamekuweza.
Na kutia moyo mtumishi wa Bwana, hata mawe ya kilo 5 ya kuijie usikiache, hata mawe mazito yakikufikia usiache, watu wakirusha maneno usiache. Nasema usiache huduma yako, hata kama watakao kusema ni watu wa nyumbani mwako, usiache, usiache. Hata mchungaji akisema ufai kabisa kufanya huduma, usiache, usiache. Hiyo huduma sio ya mchungaji, hiyo huduma ni ya kwako,
ni ya kwako. Na ukiona unapigwa vita hata na watu ambao kutegemea, kuna watu wengine, kuna watu wanaona kwamba wewe ungefaa kunisupport. Sikia, kulingana na uzito ulichonacho unastahili hata huyo unayefikiria kusupport akupige vita. Niulize mchungaji, unaongea vitu gani? Naongea Biblia. Muulize Yusufu. Yusufu anakimbia kwa baba yake, anamwambia baba, nimeota. Umeota nini mwanangu? Nimeota ndoto. Nimeota jua na mwezi vinaniinamia. Hey, Yusufu alijua kwamba baba yake angefurahi. Baba aliposikia akaumia, akajua tafsiri ya ndoto. Maana yake baba ni jua, mama ni mwezi. Baba akamwambia, unamaanisha na sisi tutakuinamia wewe? Biblia inasema babake akachukia. Yusufu alibaki anajitia moyo kwa Bwana peke yake, kwa sababu ndugu zake walikuwa wameshamuona kama kituko, mpaka wakimuona kwa mbali wanasema huyo muota ndoto, kielele kila wakati yeye ndo anaonyeshwa tu, wana ndoto. Na watu waliokuzunguka wakati mwingine kulingana na kipawa na huduma ulionayo, unapofanya moto unalipuka, unapofanya shetani anapigwa na mapepo yanaanza kuachia watu. Kwa hiyo shetani anawatumia hao hao ulionao ili usifanye huduma, kwa sababu akifanya fulani hakuna chochote, ila ukifanya wewe vita vinatokea. Unajua kwa nini?
Kwa sababu ukifanya wewe yako mafuta ndani yako. Jamani, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana mwenye kitu huwa anasongwa sana. Mwenye kitu huwa anasongwa, ila ambaye hana kitu, yani popote anapata kibali. Anapata kibali. Sasa namna ya ushindi ni kukabiliana, usiogope kupambana. Nenda. Majamaa yakaondoka kwa ujasiri, anasema tunakwenda hivi tulivyo. Wewe utakuwa unatembea unaumia mpaka miguu inauma. Unasema yeah, miguu inauma. Kumbe Bwana afanya kishindo chako. Hey. Wale maadui wanaokuona kule, wewe vita unavyopambana hapa, ngoja nikupe ufunuo huu. Vita unavyopambana hapa mpaka unawaza nirudi nyuma, nirudi tu nyumbani sasa, nimechoka. Kinachoendelea katika ulimwengu wa roho ungekijua, ungeongeza nguvu hata ukakimbia ise. Ungeongeza nguvu ukaanza kukimbia. Unajua mara zote ushindi unatokea wapi watumishi wa Mungu niwaambie? Tumwangalie Daudi. Daudi alipokuwa anapambana na Goliati, maandiko yanasema hivi, Daudi hakumsubiri Goliati amwijie. Nielewe vizuri, Daudi hakumsubiri Goliati. Na maandiko yanasema Daudi alimkabili Goliati. Goliati alikuwa ni pande, ana sifa ya kuua watu, ana sifa ubora katika vita, lakini Daudi alijijua kutoka ndani. Alichokifanya, adui ni halali yako, lazima umkabili na ngozi yako iguse. Usiogope kugusa ngozi ya adui yako, kwa sababu lazima umguse. Daudi alichokifanya wakati anazungusha jiwe, aliona kama anachelewa. Daudi, maandiko yanasema hivi, alipiga mbio kwenda kumkabili. Yaani adui yuko pale, yuko pale, umsubiri mpaka aje ni muda mrefu. You follow him, unamfuata, unamfuata. Maandiko yanasema adui
Yaani Daudi alimshinda adui kwa sababu Daudi hakumuogopa adui.
Kuna watu wanaona adui amepanda hewani, wanaanza kunywea au wanakuja taratibu. Sikia, ukitaka kushinda adui usiende taratibu. Adui
Mparamia akose balance. Mparamia akose balance. Nenda kwake, piga za usoni, pa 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 pa, ila anajiandaa, anashangaa kichwa, anashangaa kiteke, anashangaa jicho limeshapigwa.
Ni hivi, adui ni
Kumshambulia double double. Nasema naongea na mtu. Nasema naongea na mtu.
Sikia, kuna watu watakuja kwako wakuhurumie, mama mchungaji, watakuhurumia. Unateseka gharama tangu umefanya na nini? Kamuulize Daudi. Kamuulize Daudi kwamba walipatikana wa kumhurumia au la? Walipatikana, walikuwa wengi. Maandiko yanasema hivi, walikuja mpaka watu wa familia yake. Baba yake anamwambia, wewe bora fulani, wewe hamna kitu. Anaenda kwa mfano anasema kwamba sikia wewe, labda nikupe mavazi haya ya vita, we mtoto mdogo vaa haya. Daudi anasema sikia, sihitaji watu wanaonihurumia, mimi ninajua ninachokifanya. Hiyo vita unaipiga we mwenyewe. Mara zote watu wanaosikiliza watu wanaowahurumia huwa wanabaki kwenye shida ile ile. Fika mahala wanaofanikiwa ni wale wasiojihurumia. Naongea na mtu mmoja. Nasema naongea na mtu mmoja hapa.
Wanaotoboa ni watu wasiojihurumia. Wewe tatu na watu wanaokuhurumia. Unasema, yeah, amekukwaza sana. Hao sio watu. Wanakuweka kwenye level ya chini, utabaki pale kama ni mtu ambalo hata kama ameona umekwazwa anasema endelea mbele, hiyo ndio sawa sawa, hicho ndio chakula chako, unakomazwa.
Huyo ndio mtu, huyo ndio mtu, kaa naye karibu huyo. Sikia, kuna wakati vita vitatokea, huyo anayekuhurumia hatakuwepo. You will be alone, na utahitaji ili ushinde upate watu, upate mtu anayekutia nguvu. By the way, kwa bahati mbaya kuna mazingira mengine ya vita hakunaga mtu yoyote anayejitokeza kutia nguvu. Kuna aina zingine za vita ili ushinde unahitaji nguvu ya peke yako na Mungu. Yani no one between there. Mungu anataka ajitwalie utukufu. Umeshazoea mpaka utiwe moyo ndio uendelee. Kuna wakati tunajitia nguvu. Mungu anamwambia Elia, inuka
ujitie nguvu. Naongea na mtu. Ni saa ya mtu mmoja kujitia nguvu, kusema ninainuka, bado mwendo unaendelea, bado safari inaendelea, hakuna kukata tamaa. Sijiandai kufa, najiandaa kushinda. Sijiandai kushindwa, najiandaa kupambana. Oh, haleluya! Sijiandai kupigwa, najiandaa kupiga. Unajiandaje? Kuna watu wamejiandaa kuzikwa, kuna mtu amejiandaa kuzika. Wow, usikae kwenye level ya kukaa mkao wa kuzikwa. Umenyosha miguu, umenyosha mikono, umelala chale, umefumba kinywa. Sikia, jiandae kuzika maadui zako.
Jinsi unavyofanya kazi sasa hivi inadhihirisha wewe umejipanga kuwa nani kesho. Telling you, haya mambo hayatokei tu kimiujiza, ni process. Usikatae mchakato. Usikatae mchakato. Lazima upambane. Kwa hiyo wale watu wakaingia kwenye mapambano. Mtu anakuambia sasa wewe na ukoma wako huu unaenda kabisa kwa majeshi yenye vita, yanapambana kwenye vita, yanashinda, yana silaha za ajabu. Kwanza wewe ni mgonjwa, tulia. Tulia, wewe ni mgonjwa. Ngoja nikupe ushuhuda huu tukutia moyo wa mtumishi wa Mungu Mama Skola. Aliwahi kuugua, yuko kwenye hali mbaya. Unajua nilijaribu mpaka mimi nikaanza kumtia moyo, mama sasa hivi ungeacha kuomba. Mama Skola, ungenisikia, ungejaga. Ungepoteza maisha yako. Kwa sababu mimi niliingiliwa na ubinadamu. Nikawa naangalia sasa huyu skeleton na maombi anaongezea. Si ndio labda ndio kufa kabisa. Lakini pamoja na hayo maneno Ukiona mpaka mchungaji alishauri hivyo, ujue sasa wengine walishamshauri sana. Kwa sababu nilifika mara nikawa namwangalia kibinadamu, lakini pamoja na hayo maneno, huyo mama akuangalia ndio ametoka kwa mchungaji, alijua vita yake. Alijua vita yake. Kuna watu wanaweza kujitokeza kukuhurumia kama wanakusaidia. Kumbe aina ya vitu ulionayo, siri ya ushindi ni hicho unachokishikia ndani.
Roho wa Bwana alikuwa anamwambia omba, maombi yatakuokoa. Ngoja nikwambie, mimi mwenyewe nilitokea ghafla. Nilianza kuona ghafla Mama Skola anapona. Ghafla ananenepa mpaka nikasema, yeah!
Sikujua kama angependa kwenye ule wakati. Wacha kukaa na watu wanaokuhurumia,
wanaokupa maneno mazuri mazuri. Yawezekana kuna watu wanakupa maneno magumu, unawaona kama maadui. Ungejua au ni wanajeshi wanakutengeneza kuwa mwanajeshi, ungekaa nao hao.
Watu wanaokushepu, watu wanaokuchonga, watu wanaokufanya kuwa jasiri.
Kuna watu tumezaliwa tunatoka kwenye familia za watu wenye roho ndogo, kidogo tu unazira, ukikemewa tu kidogo unakwazika. Mungu anakuambia hivi hautatoboa, hata ndoa yako hautaiweza, kwa sababu kama makwazo ya hapa, kuna mengine anaruhusiwa kukutengeneza, kukupa uwezo kwa ajili ya ndoa yako. Kumbe
unafika kule unaolewa na mwanaume na ndio mume wako, lakini ndivyo alivyo, nakwambia anaongea ni kijeshi.
Hautamjua ule wakati wa uchumba, subiri akuoe ndio utamjua. Sasa ulitengenezwa na mtu ambaye hata ukikemewa uko bado imara, uko bado unachekelea.
Unashangaa unakaa ndoa yako,
Unapewa uwezo. Kanisa ni kama kiwanda, wanapikwa watu wa kila aina. Mungu anawatengeneza ili awaimarishe.
Kuna watu hawataki kukaa karibu na watu ambao wanawakemea, wanawakaribia, wanaona kama maadui. Sikia,
hao ndio wanaokutengeneza kukupa uimara.
Kwa nasema hivi, usiogope kupambana, usiogope. Nakumbuka siku moja nimeenda, wakaitana wote, mkuu wa wilaya, katibu tawala, mtendaji wa kata, polisi, nini, wakaniambia wewe ni hivi, kuanzia leo funga hilo kanisa. Anayeongea ni mkuu. Funga. Rudi kule ulikokuwa unasali. Tutaki kusikia sijui unafungua huduma wewe. Rudi. Kachukua dokumenti zangu wanarusha. Huko tupa. Nikawauliza wachache nilioenda nayo, mnasemaje? Akasema mtumishi, kwani si hata kule tukiwa tutatumika tu. Sikia, Mungu aliyenitoa kule hajaniambia nirudi huko. Moyoni nikasema sasa niko tayari, kama nitalisongesha tu hata mwenyewe, niko tayari. Ni heri niitii sauti ya Bwana, kwa sababu hao hawajui nilicho nacho ndani, hawajui Mungu alichoweka. Unataka hao watu wajue ulichopewa na Mungu, umewaza vibaya. Hawatajua kwa sababu muda wao wa kujua pengine watajulishwa baada ya miaka 20. Kuna wengine watajua ulichonacho baada ya miaka 30. Unataka leo wajue. Ni miujiza ambayo haijawahi tokea. Kuna wengine watakuheshimu baada ya miaka 5. Unataka leo wakuheshimu. Ni muujiza ambao haujawahi kutokea. Wape miaka 5, na Bwana anajua baada ya miaka 5 lazima watakusalimia kwa heshima. Baada ya miaka 10 watapiga magoti mbele yako. Kila jambo lina wakati wake na muda wake. Ndio maana wanasema usitake heshima kabla ya wakati. Wakati wa heshima hautamwambia mtu ni heshimu, atakuheshimu automatically kwa sababu ni wakati wako. Atake asitake atakuheshimu. Jamani, amina. Nilijiangalia nini nikasema no, nimeitwa kufanya hivi. Bwana akaniambia endelea, usifunge. Akaniambia nani amekwambia ufunge? Mwanadamu au Mungu? Nikasema mwanadamu. Akaniambia endelea, nitakulinda, nitakuwa pamoja na wewe. Nasema nilichomoka kule, huo mwaka nilifanya mikutano zaidi ya 50 na nazunguka kila eneo. Yaani polisi kunikamata ilikuwa ni kugusa, hutakiwi kuja usiku muda wowote, niko mitaani nahubiri na hata kibali sina. Napiga injili, ninamwamini aliyoko ndani yangu ni mkuu kuliko mwanadamu yoyote. Anasema ogopeni yule anayeweza kusikia. Hayo maneno unaweza Ukasikia ukajua ni ya kawaida. Umeambiwa na mkuu wa wilaya, what will you do my friend? Sio jambo la kawaida. Mkuu wa wilaya ni rais kwenye hilo eneo, na jeshi lote liko pale, na polisi ameitwa pale, mtendaji wa kata yuko pale, kila mmoja yuko pale, wanasikiliza amri, alafu ibuke kule. Kama hujaambiwa na Mungu usithubutu. Hiyo vita nilitransfer, nikaitoa kwangu, nikaipeleka kwa Mungu, nikasema vita ni ya kwako, sio ya kwangu. Mimi nafanya kusudi lako, sijatenda dhambi kufanya kusudi lako. Nikaingia kuhubiri, nasema nilihubiri Injili asubuhi, nahubiri wapi, nahubiri Phantom, nahubiri Manunga, nahubiri, unanikuta nahubiri, nilihubiri, sikuona polisi hata mgambo. Nikashangaa mwaka ninahubiri, ninahubiri na kanisa linaendelea. Baada ya pale Roho Bwana akaniambia nenda, nimeandaa njia kwa ajili yako. Oh, nilivyoenda nikakuta Bwana amefanya njia pasipokuwa na njia. Sikia, unaogopa vita, kwenye vita ndo kuna nafuu yako. Mtu anasema kama ni Mungu amesema sitapata vita hii yote. Mwingine anatafsiri mambo ya Mungu kwamba nimepata changamoto, inaonekana Mungu hajasema hili. Tena by the way, changamoto ndio kipimo kizuri kwamba hapa ndio kuna sauti ya Mungu hapa. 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 Sio unafuu. Changamoto. Tumalizie kitabu kimoja alafu niombe, najisikia nimalize. Fungua Wafalme wa Kwanza 17 8 hadi 16. Tumalizie hapo. Tunaenda kumuita Bwana. Muda wetu ni mzuri kabisa. Saidie kusoma.
Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa
Anzia mstari wa 8 mama. Mstari wa 8 hadi wa 16.
Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita?
Ndio.
Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu.
Ndio.
Nami nikamshinda yeye na kumuua. Ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule
Ni Wafalme wa Kwanza hiyo 17 mama kweli? Mstari wa ngapi hiyo?
Wa 8.
Wafalme wa Kwanza 17:8. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
Hapo sawa. Ndio.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Ndio.
Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni.
Ndio. Ndio. Kiokota kuni.
Akamwita akamwambia, niletee, nakuomba, maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Kamuita. Niletee. Ndio. Ndio.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa.
Ndio. Na mafuta kidogo
Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Ndio. Ndio.
Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo uniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Usiogope. Ndio. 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 Haitaisha. Ndio.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya,
Alienda akafanya kama alivyosema Eliya.
na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi.
Ndio. Wakala siku nyingi.
16. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya.
Halikupunguka. Haikuisha.
Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi nimesema. Yaani mpigie Bwana Yesu makofi. Makofi kwa ajili ya Yesu. Mtu mmoja ampigie Yesu makofi. Jifanye kama uko peke yako unampigia Yesu makofi, asikie makofi yako. Achana na makofi ya jirani yako, makofi yako hayo Yesu anataka umpigie. Maandiko anasema hivi, mtumishi wa Mungu Elia anaenda kwa huyu mama wa Sarepta. Huyu mama wa Sarepta alikuwa anaokota kuni. Cha kwanza akafika pale akamwambia, niletee maji ninywe. Yule mama akakubali, akamletea maji akanywa. Alipokunywa yale maji, baadaye yule mama Elia akamwangalia yule mama akamwambia, nitengenezee chakula, tengenezee mkate. Mama akasema, aisee, mkate sina, ila na konzi kidogo tu, na konzi moja ya unga na mafuta kwenye kibaba, na hapa naokota kuni ili kwamba nikajitengenezee chakula kidogo nile na mtoto wangu ili tufe. Elia akamwambia, nitengenezee kwanza mimi nile, nikishakula hautakufa na chakula kitaisha. Nimesema hivi, usikidharau ulichonacho. Usikidharau, usikidharau. Wokovu wako hauko nje, uko kwenye kile ulicho nacho. Hiyo ndio pointi yangu. Huyu mama alikuwa anawaza kwamba pengine atokee mtu amletee unga mwingi wa kumfikisha na kumvusha. Huyu mama alikuwa anawaza atokee mtu amletee mafuta mengi, lakini Mungu alijua kupitia mafuta kidogo alionayo, kupitia unga kidogo alionao, akitembea nao sawa sawa na Bwana, hatobaki katika mazingira ya njaa. Mvua itamkuta anakula. Sasa mtumishi wa Mungu Elia alipofika akamwambia, amini ninachokisema, nitengenezee. Maana yake hicho ulichopewa na Bwana ukikiwekeza kwa Bwana hakitakwisha. Bwana anakwenda kukuokoa kupitia alichokupa. Mara zote vitu unavyopewa na Mungu mwanzoni kwa hali ya kibinadamu vinaonekana dhaifu kama si kitu, lakini ukikubali kuvitoa sadaka kwa Mungu vinakuletea heshima iliyotukuka mbele yako. Huwa nawaona watu wengine kama ni wachawi fulani wanaowaroga watu, wanawadanganya watu. Ukitoa hicho utaishiwa, huyo ni mchawi anakuroga. Hakuna mtu aliyetoa hata kama alikuwa na kidogo akaishiwa. Sijamuona kwenye Biblia na hata kwenye ulimwengu huu aliyetoa kwa imani hicho kidogo. Muulize yule mwanamke aliyekuwa na senti 2. Mfuate ukamuulize kwamba uliishiwa na hicho ndicho alikuwa anategemea. Sikia, mara zote tunapotoa ni kama vile tunapanda katika ufalme, na ule ufalme wa Mungu huwa unazaa 100, 60 na 30. Mara zote. Mara zote. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Usidharau ulichopewa. Wokovu wako hauko nje, uko kwenye kile ambacho Mungu amekupa. Mungu amekupa nini? Usidharau ulichopewa. Anza kuheshimu ulichopewa. Kitumie ulichopewa. Acha ile hali ya kutamani vitu vingi. Mwambie Mungu akupatie neema, uanze kutendea kazi kile ulicho nacho. Bwana asifiwe sana. Juzi Roho Mtakatifu ananiambia, wakati unasubiria gari kwenda kuhubiri mwisho wa mwezi, unaweza ukaenda hata mitaani na king'ora. Nikakitafuta kilipo sasa hivi nimeweka maazimio na kuwa naenda mitaani na king'ora changu, napiga kelele na hubiri injili. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, usidharau ulichopewa. Usidharau ulichopewa. Usidharau ulichopewa. Kile ulicho nacho kitakuletea wokovu katika maisha yako. Kuna watu watakuona unafanya kazi ya kipuzi. Kuna watu watakuona hauna akili. Usijione hauna akili kwa sababu kuna mtu amekuona hauna akili. Jione una akili kwa sababu Mungu amekuona una akili. Na wewe ujione kama Mungu alivyokuona.
Kama mtu haoni akili zako, Mungu anaona akili zako. Kama mtu haoni ulichonacho, Mungu anaona ulichonacho. Kama mtu haoni thamani yako, Mungu anaiona thamani yako.
Naongea na mtu nasema hivi, jipe thamani mwenyewe. Kuza thamani aliyokupa Mungu. Simama kwa miguu yako. Sisubiri mtu akusukume. Nenda mwenyewe kwa miguu yako. Hawa wakoma hawakusubiri gari ile wabebe. Wangekaa sehemu wakasema, Mungu tuletee gari tubebe hapa. Tuletee farasi tubebe. Waliondoka hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Nyosha mikono yako miwili juu kwa Bwana. Naomba praise team tusogee hapa mbele. Changamka mtumishi wa Mungu. Tulia kwenye kinanda hapo. Kimeshasetiwa, wewe shika tu key, mimi nitaimba kwenye key hiyo hiyo. Shika tu key. Changamka mtumishi wa Mungu, changamka, changamka. Nyosha mikono yako miwili juu. Shika tu key. Mandarabo seketa rabaka. Manderebo sarabaka. Manderebo sarabaka. Manderebo sarabaka. Inua mikono yako miwili juu kwa Bwana. Inua mikono yako miwili juu kwa Bwana. Inua mikono yako miwili juu kwa Bwana. Kuna mtu Mungu anampeleka kwenye hatua nyingine. Nimesema naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Na huyo mtu mimi simjui. Ila ni wewe unayejitambua. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema kwangu. Haleluya, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mwema, yu mwema kwangu. Anaweza, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Inua sauti yako kwa Bwana. Anaweza, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mwema, yu mwema kwa anastahili, yeye ni mwema. Yeye ni mwema. Yeye mwema, ni mwema kwangu. Anaweza, Mungu ni mwema. Anajua hatima yako mama. Mwema, yu mwema kwangu. Anajibu, yeye ni mwema. Mungu yu mwema. Yeye ni mwema, yu mwema kwa anastahili, yeye ni mwema. Kesho yako iko mikononi mwa Bwana. Oh, inua mikono yako Bwana, imba kwa moyo wako. Yeye mwema kwangu. Anaweza, yeye ni mwema. Mungu ni mwema. Yeye mwema, ni mwema. Anastahili, yeye ni mwema. Yeye ni mwema. Usiogope, liko jambo la tofauti Bwana anafanya kwa ajili yako. Bwana anaweza, yeye ni mwema. Yeye ni mwema.
Heshimisha watu wote, Mungu mwaminifu, unayewaketisha na